Na uhakika wananchi hao wakiwa ni mashahidi, uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais kukuteua wewe kuongoza wizara hii nyeti hakukosea. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Au sio wananchi? Na kuna raha ya kuongozwa na mwanamama, mambo yanaisha hapo hapo, hakuna longolongo. Wakina mama oye! Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na mimi kama mkuu wa wilaya kwa kweli niseme natoa na mimi maelekezo hapa, kesho timu ya mkurugenzi itie kambi hapa Keko Machungwa. Na nitaomba ofisi ya mkurugenzi itoe commitment hapa mbele ya wananchi kwamba kesho watafika, kwa sababu wananchi hao wamecheleweshwa mno. Umekuja kutupa neema na kutatua mgogoro huu, na sisi hatuna sababu ya kuendelea kuwacheleweshea wananchi wao kupata haki yao. Kwa hiyo tunaomba tupate kauli ya mkurugenzi atuambie kesho atatia timu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kauli yako ukiwa kama kiongozi mwenye dhamana ya wizara hii ya ardhi na makazi na maendeleo ya makazi, ndugu zetu wa Akida nao wanataka kutoa tamko la kuridhia kwa kile ambacho umekisema hapa. Kwa hivyo nitapenda pia kuwakaribisha na wao waseme, ofisi ya mkurugenzi nayo useme, wananchi wakusikie, mambo yanaisha hapa hapa, kesho kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Kamishna na Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Mibrani, kwa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, kwa niaba ya mkurugenzi, napenda tu kwanza nikushukuru kwa kufika hapa kusaidia katika kuondoa hili tatizo ambalo limekuwa ni la muda mrefu. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ilianza kulishughulikia na kuona pale ilipofikia, ikaona kuna kila sababu ya kumshirikisha kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam. Na pale kamishna alivyofikia, tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake. Alifika katika sehemu hii na kuongea na wananchi na kuona kwamba ni kila sababu akushirikishe au aishirikishe ofisi yako. Kwa hilo tunakushukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Kamishna, tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais, na vile vile Mheshimiwa, nisiwe msemaji mkuu, niseme tu Halmashauri ya Manispaa ya Temeke iko tayari kuingia kazini, na kama ilivyo kawaida tunalo agizo la kufanya kazi za urasimishaji, na hii Keko ndo tulikuwa tumeanza nayo, ila kukawa na changamoto. Kwa hiyo kwa kesho, Mheshimiwa Waziri, ni kuahidi watumishi wa halmashauri idara ya ardhi wataingia mtaani eneo la Akida kuhakiki, kutambua kila mmoja kwa kipande chake, ili tuweze kuendelea na upimaji na hatimaye tutoe hati za kielektroniki, na ikiwezekana basi kama utakuwa na nafasi kwa shangwe kabisa, tunaweza kukukaribisha uje kuwapa hati zao. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kumaliza hili tatizo, wananchi wetu wakae kwa amani na kwa matumaini makubwa. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Keko Machungwa hoye! Karibu kifupi.
Sisi tunashukuru sana kwa maamuzi aliyotoa waziri, yeye ndio mwenye dhamana wa mambo yote na kutoka kwa Mama Samia. Sisi kama tulivyosema toka mwanzo, hatuna mgogoro na wananchi wa hapa. Sawa, sisi shida yetu ilikuwa ni kulipwa malipo yetu ya ardhi. Basi hayo ndio tutakao, hatuna mgogoro na wananchi isipokuwa ni malipo yetu ya fidia yaliyobaki. Basi.
Kwa hiyo kikubwa ndugu wananchi ni tuendelee kushirikiana, tuendelee kudumisha utulivu, au sio? Tuendelee kudumisha utulivu, na mimi niwashukuru sana kwa kipindi chote cha mgogoro, pia mmekuwa watulivu, na hata kipindi hiki Mheshimiwa Waziri ulipokuwa hapa wamekuwa watulivu, wamesikia kila mmoja ameweza kuwasilisha hoja yake kwa utulivu na wameweza kupokea maelekezo ambayo wameyatoa hapa pia kwa utulivu.
Kwa hiyo ni imani yetu hata halmashauri ikishuka hapa tutaendelea na utulivu huu huu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, niendelee kukushukuru wewe na timu yako nzima, na sisi Wanatemeke tunakutakia kila laheri kwenye majukumu yako yote. Amini ya kuwa kwa kile ambacho umekifanya leo hii, Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki na kukuinua.